Basi leo tukiwa katika mazingira mazuri kabisa ya Dareda Kati, shule ya msingi hapa, tunamwona mheshimiwa yuko hapa safi kabisa. Hakika anapongeza juhudi hizi za halmashauri ya wilaya Babati zikiongozwa na afisa elimu wetu kutafuta ufadhili ili kuweza kufanya mambo mazuri kabisa. Vyoo hivi ni vizuri, vinapendeza mno. Hakika ni jambo la msingi na la kusifu sana hakika, kwa sababu sio watu wote wenye ubavu na uwezo wa kutafuta wadhamini kama hawa, lakini katika halmashauri yetu ya wilaya Babati tumepata kiongozi mwenye uwezo wa kufanya hivi na kujali huduma mbalimbali zinazofanyika katika halmashauri ya wilaya Babati. Tunashukuru sana. Hakika sio vyoo vya kawaida, ni vyoo vizuri sana. Nafikiri hata vile vya nyumbani kwetu haviwezi kufikia katika hatua hii. Hebu tuingie katika choo kimoja tu ambacho kina sura nzuri, mandhari mazuri kabisa, uone mpangilio wake ulivyo mzuri. Hapa ni katika choo kidogo tu, hichi ni cha walimu. Unaweza ukaona jinsi gani mazingira haya. Tunatazama pale ni vyoo vya wanafunzi sasa hapa. Ukiangalia hapa tuna choo cha wasichana ambacho kimepambwa kwa picha nzuri kabisa. Miundo mbinu yote imetengenezwa katika shule hii ya Dareda. Kwa kweli tunapongeza sana ofisi ya DO na ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana pamoja kuweza kufanya miundo mbinu hii kuwa mizuri. Tunaamini kabisa kwa wale wengine wenye shida kama hizi, punde si punde viongozi wetu watahakikisha kwamba wanapita katika maeneo haya na kuweza kuona namna gani wanaweza kutusaidia katika mazingira kama haya. Hakika ni jambo la kupendeza mno. Tazama, watoto wanatoka chooni wananawa vizuri kabisa katika masinki haya. Angalia kule. Tazama kule choo cha wavulana kingine hicho hapo. Unaweza ukaona miundombinu yake ilivyokaa vizuri kabisa. Tena wakimaliza shughuli zao choo hichi hufungwa kwa ajili ya usalama. Hebu tuingie katika choo hichi ambacho kimewekwa katika miundo mizuri. Ni choo cha kike hichi, lakini miundombinu yake pia ni salama kabisa na ni rafiki hata kwa wale walemavu. Unaweza ukaona hapa wataingia wote walemavu na wale wazima, lakini leo tunaona walimu waliostaafu wamependeza. Wow. Nao wanasema wanasikitika kuondoka hapa, kuacha vyoo hivi vizuri, wangetamani wafurahie na wanafunzi wao, lakini tunamwona baba mwenye nyumba naye yuko hapa kuhakikisha mambo yanakaa vizuri kabisa. Hakika hebu tuendeni ndani tukaone huku mambo yalivyo mazuri. Msijali kwa sababu sasa hivi ni muda watoto wameenda nyumbani, tunaweza kukagua vyoo hivi. Jamani, angalieni, ni vizuri jamani. Oh, Kiingereza hichi shimo la taka ngumu ni hapa, chumba kwa ajili ya shimo la taka ngumu. Nafikiri miundombinu mizuri kwa ajili ya watoto wa kike. Hebu tuingie tuangalie. Hey, hakika hawa wanajua kufanya mambo mazuri kabisa. Tazama mashimo ya taka ngumu ndio haya. Hakika tunampongeza sana afisa elimu na tuna maji hapo. Mwalimu anajaribu kuonyesha kwamba hawa hawabahatishi. Hakika ofisi ya elimu imewajali wanafunzi kwa kuwekea miundo mbinu mizuri kabisa. Lakini hizi ni sinki ambazo watoto wa kike wanazitumia. Huku ndani ndipo kule kwenye shimo la taka ngumu. Basi hebu tuende na mwalimu aweze kutuonyesha. Hakika hata wengine nafikiri mngetamani basi muweze kupata alo choo kizuri kabisa. Tazama, lakini shimo lile la taka ngumu linaonekana hapa. Ukiingia hapo unafungua, ukifungua unatumbukiza. Hebu jaribu kufungua. Inasukumwa. Ukisukuma pale mwanafunzi anaingiza taka ngumu. Nafikiri tukiongelea taka ngumu mnaelewa maana yake ni nini hasa kwa kina mama wale. Ukishasukuma pale unaingiza taka ngumu alafu unaivuta. Hebu rudishia tena waone umahiri wa safi kabisa. Hii ni Dareda Kati, Dareda Kati. Kuna jina lingine zaidi ya Dareda Kati shule ya msingi? Ndio hiyo hiyo. Twende tukafurahie vyoo vingine. Hapa ni hey, kumbe kuna bafu. Tazama mazingira mazuri kabisa. Bafu liko kabisa maeneo haya. Ehe, shawa iko pale. No, maji kila sehemu yapo. Mwalimu anaonyesha pale. Oh, habari nzuri ya kupendeza hii. Hakika ofisi ya elimu wana kila sababu ya kupongeza, kutafuta wadhamini hawa kuweza kutengeneza mazingira haya. Hakika Dareda imekuwa kama vile Ulaya Ulaya tu. Wanafunzi wanaenjoy, wanafurahi kabisa. Ni rai yangu kwamba kila mmoja ameweza kuona mazingira haya ya Dareda Kati. Simba akiwa hapa hapa kwa ajili ya
Huku ni kwa ajili ya kuanikia nguo zao.
Mazingira rafiki kabisa. Watoto wa kike wametengenezewa maeneo kwa ajili ya kuanika nguo zao. Ni sehemu ya ua iliyozungushiwa vizuri kabisa. Mambo ni siri sirini. Walimu wastaafu nao wanasikitika, jamani, tunaondoka, tungependa tusimamie miundombinu hii, lakini Simba yuko hapa anasema miundombinu hii itakaa vizuri kabisa. Tunasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Matundu mangapi mwalimu haya?
Tuna matundu 22 ya wasichana na matundu 14 kwa ajili ya wavulana.
22. Ndiyo.
Pia tuna matundu 3 kwa ajili ya walimu.
Tazama. Ni kama guest hivi, lakini hichi ni choo na kuambia hakika. Kila mmoja anashangaa kwa juhudi hizi za halmashauri yetu kwa ajili ya kutafutia hapa, kwa ajili ya walemavu.
Na hapa ni kwa ajili ya walemavu. Walemavu.
Au miundombinu hii kila kitu kimekaa sawa. Walemavu wametengewa sehemu yao muhimu kabisa murwa kwa ajili ya kupata huduma. Jamani, Mungu awape nini watu wa Dareda. Hakika ndivyo hivyo basi. Viongozi wetu wa wilaya wanazidi kutafutia udhamini, nasi tusubirie neema itakuja, nasi tujiandae kwa ajili ya neema hizi. Hakika walimu wamefurahi sana kuona shughuli hii. Tunashukuru, na hebu twende tukaongee sasa na mkuu wa shule au mwalimu mkuu wa shule hii aweze kutuambia mambo haya ameyapatapataje na ni nani wanahusika hasa kwa ajili ya kuleta udhamini huu ili wengine wachangamkie fursa basi. Twende Msuya TV pamoja tuweze kuongea na mwalimu huyo. Basi hapa leo niko na mwalimu Sangwa, shule ya msingi Dareda, comrade mtaalam kabisa. Hakika amefurahishwa sana na shughuli hii pambe kabisa. Kama unavyoona mazingira yake ni mazuri Dareda haya, vyoo vizuri kabisa vya kisasa. Sasa anakwenda kutueleza leo katika nafasi hii aliweza kuipataje na ni nani anahusika hasa kuleta maendeleo haya. Mwalimu, karibu, jitambulishe kwa majina mazuri kabisa tuweze kuangalia utaratibu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Samuel Sangwa, ni mkuu wa shule ya msingi Dareda Kati. Kama unavyoona mazingira yetu ya shule sasa hivi mradi wa vyoo umekamilika, na mradi huu umefadhiliwa na shirika linaloitwa Karim International Foundation ambalo makao makuu yake makuu yako Marekani. Ama bwana, mradi huu kama unavyoona umetumia takriban ya milioni 154 kwa ajili ya vyoo vya wanafunzi, matundu 22 kwa ajili ya wasichana na matundu 14 kwa ajili ya wavulana na matundu 3 kwa ajili ya walimu.
Oh. Pesa nyingi sana hiyo. Ndio, ndio.
Hawajaishia hapo, lakini kama unavyoona kuna shughuli za ujenzi wa madarasa unaendelea.
Ndio.
Tuna ujenzi wa madarasa 6 na ofisi 2 za walimu.
Ndio.
Lakini pia nimshukuru Mungu, serikali haikuwa mbali, pia tumepata mradi wa EP4R madarasa 2, tutaenda kuangalia mradi uko vizuri.
Wacha bwana. Hakika. Safi sana.
Kwa hiyo wafadhili wetu wako vizuri. Mradi wa madarasa ni takriban milioni 131. Kwa hiyo miradi tunategemea shule hii itabadilika.
Pesa mingi sana. Labda Mr. Sangwa, hebu nieleze kwamba juhudi hizi wadhamini wanakuwepo, wafadhili wanakuwepo, lakini kichochezi kipo.
Ndio.
Nani anayechochea maendeleo haya? Nani anayechochea, yuko nyuma ya jambo hili kwamba tunawapata wafadhili ili waweze kufika katika eneo?
Okay, asante sana mwandishi wa habari. Labda niseme tu ni ushirikiano baina ya jamii, kwa maana serikali ya kijiji, ngazi ya kata, shule, walimu. Lakini sitakaa mbali bila kuipongeza ofisi yangu ya mkurugenzi, kwa maana afisa elimu wa wilaya yuko karibu bega kwa bega kwa ajili ya kushawishi na kuwashawishi wafadhili kuweza kupenda maeneo haya.
Safi. Oh. Amefanya jambo jema sana. Kama ofisi ya mkurugenzi imeamua kusimamia hili, afisa elimu naye kindakindaki kajitokeza kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa.
Kubwa mno.
Hakika ni jambo la kupongeza. Tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mtu anapofanya jambo jema, hakika msifie, muonyeshe kwamba anafanya vizuri ili awe na moyo wa ziada kufanya mambo mengine mazuri zaidi. Lakini Mr. Sangwa, nikwambie tu kwamba hakika kwa watoto tunavyowajua sasa, una kazi ya kutoa elimu kwa watoto ili miundombinu hii iendelee kudumu zaidi. Labda uniambie tu umejipanga vipi, ni elimu gani umetoa kwa watoto ili waweze kuona kwamba umuhimu wa kutunza mazingira haya na miundombinu hii ni muhimu sana kwa ajili ya vizazi vingine vinavyokuja. Karibu.
Asante sana. Kwanza, jambo la kwanza nadhani hata kwenye kuta inajionyesha kwamba elimu imeanza kwa ajili ya kuonyesha umuhimu wa kutunza.
Hakika bado pasafi kabisa.
Kwanza matumizi ya vyoo vyenyewe, Lakini pia tumeingia mikataba. Jambo la kwanza ni kutunza miundombinu kwa namna yoyote ile.
Hakika.
Kwa hiyo kuanzia walimu tumewapa semina, pia na wanafunzi tumewapa semina namna ya kutumia vyoo kwa usahihi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini tutakuwa mfano, na vifaa tayari tumeshanunua kama unavyoona matundu haya vyote. Kila choo ina kifaa kwa maana ndoo, kuna fagio na vile vyote vinavyohitajika kwa maana sabuni na viatilifu vinavyohitajika vyote vipo.
Basi inavyoonekana kwamba maintenance ya maeneo haya kazi yao ilikuwa ni kujenga, kuwapa miundombinu, lakini maintenance ninyi wenyewe mtakuwa mkifanya.
Ya, inatuhusu 100%.
Hivyo ndivyo. Unawashauri nini walimu ambao wamekosa miundombinu kama hii, wanatamani? Ni kitu gani unawashauri?
Okay, jambo la kwanza ni kuweka mipango.
Ndio.
Lazima kama walimu wajijue mipango wanayohitaji pale ni nini.
Ndio.
Kwanza mahitaji yao ni nini.
Ndio.
Lakini pia baada ya kupata mahitaji yao ni lazima watangaze, watafute fursa zilizopo.
Ndio.
Kwa maana wafadhili hawataenda kutafuta hizo fursa, bali wale wahusika walioko pale, nikiwa namaanisha mwalimu mkuu na nafasi kubwa, lakini pia viongozi wa kijiji, afisa elimu kata pamoja na afisa elimu wa wilaya, tukishirikiana hakika tutafika pazuri.
Hakika. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini si hapa tu, labda nikuambie mwandishi wa habari, kwa eneo letu hili kata ya Lagaya, shule zote zitakuwa katika sura hii.
Ndio. Oh, hakika ni jambo la furaha sana. Kwa hiyo na mimi labda niwaambie tu wale ambao miundombinu yao imekaa vibaya, wawe na subra.
Ya.
Mambo ni mazuri, mambo ni moto. Ofisi ya mkurugenzi iko tayari kabisa kutengeneza mazingira na miundombinu ya shule zetu kukaa vizuri. Labda mwalimu, mimi nikushukuru sana. Hakika umekuwa mzalendo. Nimefika hapa leo jioni hii tumeweza kuona mazingira mazuri ya wanafunzi. Mungu akubariki sana, uweze kusimamia miundombinu hii iendelee kudumu na sehemu hii na eneo hili likawe mfano kwa watu wengine, wana kijiji pamoja na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Babati. Asante sana mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Asante, asante. Karibu nawe.
Asante sana.
Asante.
Msuya TV inakukaribisha uweze kuona video hizi mbalimbali, lakini sasa tunaelekea katika yale mazingira ya darasa tuweze kuona ni jinsi gani mazingira haya yametengenezwa vizuri kabisa.
Kwema nakuja. Nakuja
Jamani, shule zinapendeza. Wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kupata miundombinu kama hii, jamani, kuweni wapole. Mungu ni mwema na tunashughulikia kila kitu kwa nafasi yake. Tunasema priorities. Tunaanza moja kwenda nyingine. Hivyo tuwe wapole, tuwe wataratibu.
Kwa hiyo ndio Karim, alafu uje umalize.
Haya, angalia hapa. Hili ni jengo zuri kabisa linapandishwa hapa Dareda. Ni juhudi hizi zote za ofisi ya mkurugenzi kuweza kutafuta wadhamini, wafadhili watakaoweza kufanya kazi nzuri kama hizi. Hili tunaambiwa kwamba ni jengo la Mr. Karim. Safi kabisa. Watu wana uwezo wa kutoa udhamini, lakini hawawezi kufuata kuwapa watu udhamini mpaka tuwe na jitihada na juhudi zinazoonyesha kwamba tunahitaji udhamini huo. Mafundi wakiwa kazini wanaendelea, wanapiga kazi, hakika wanasema punde si punde mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mafundi, mambo vipi? Asante sana, tupambane jamani, elimu ikae vizuri, si ndio eh? Asanteni sana. Basi na hili pia ni jengo jipya kabisa, jingine zuri kabisa. Hili ni la serikali sasa, katika nafasi za mwisho kabisa za upauzi kufanyia finishing. Tunaona mwalimu anajidai anaringa kabisa kuona kwamba uongozi wake umekaa vizuri na shughuli zinaenda safi. Mwalimu, nimekuona tena.
Ndio.
Kuna jengo tumeliona kule ukaniambia ni udhamini wa bwana Mr. Karim.
Ndio.
Hili nalo hebu nipate maelezo yake kidogo. Hili ni kwa ajili ya nini?
Okay, asante. Hiyo ni mradi wa serikali, fedha zilizotolewa za EP4R ya kiasi cha milioni 40.
Okay.
Kwa mradi kama unavyoona umefikia hatua hiyo, lakini bado tunapambana ndani ya mwezi huu na hakika karibu tutakamilisha kila kitu.
Hakika.
Ya.
Basi mwalimu, nakushukuru sana kwa kweli, nimefurahi sana kufika maeneo haya. Juhudi za serikali zinaonekana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hata viongozi ambao wamepewa madaraka kuweza kumsaidia rais nao naona wanafanya kazi nzuri sana. Nimemulika shule hii, lakini ziko shule nyingi sana ambazo zinakuwa zinafanya shughuli nzuri kama hizi. Tunawashukuru viongozi wetu wa elimu, idara ya elimu, pia ofisi ya mkurugenzi kwa shughuli hizi. Basi kupitia Msuya TZ TV tunasema asante sana. Endelea kutazama Msuya TZ TV, ingia YouTube, subscribe kwa sana, share, kila mmoja aweze kuona habari hii nzuri sana. Msuya TZ TV tunakumulika popote.